Nyumba hii namba 712 tulipokea taarifa kutoka kwa Sheha wa Malindi kipindi cha nyuma kwamba hii nyumba ina matatizo. Nyumba hii inamilikiwa na wakfu na mali ya amana. Sisi serikali ya wilaya tukaja tukawahamisha watu humu ndani wote waliokuwemo. Zilikuwa kuna familia karibu 5, 6, 7 hivi. Tukazitengezea utaratibu, tukazungumza na wahusika, tukaja tukawahamisha. Wapo wazee waliokuwa wanakaa humu, tumewahamishia maeneo ya Uelezo. Mpaka leo hivi wako hai, wanaishi. Lakini wako baadhi ya watu wengine wakawa wamechukuliwa na familia zao kwenda kwenye maeneo mengine. Sisi kwetu majengo haya ya Mji Mkongwe yenye athari kama ya hii ni mengi, na takriban mengi yao ambayo tumeyaona yako katika hali ya hatari, watu tumeshawahamisha. Lakini bado yako majengo mengine ambayo yanaonekana yako katika hali ngumu na bado watu wanaendelea kuishi. Kwa hivyo sisi kama serikali ya wilaya tunachofanya ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa salama. Kwa hiyo tukipata taarifa kutoka kwa masheha wetu kwamba kuna nyumba maeneo fulani inahatarisha amani ya wakazi wake, tunachukua juhudi ya kuwasiliana na wahusika na mamlaka ya Mji Mkongwe, tunawaondoa. Sasa kilichotokea hapa ni kuonyesha tu kile tulichokiona sisi wakati tunawaondoa watu humu ndani kilikuwa ni sahihi. Manake leo hii kama ingelikuwa ili jumba bado wapo humu ndani, na nakumbuka chumba hichi kulikuwa kuna mzee hapa ndo alikuwa anaishi. Kwa hivyo kama ingelikuwepo leo tungekuwa tunapiga hesabu nyingine. Kwa hivyo tumewaondoa na wamekubali kuondoka. Sasa wito wetu kama serikali ya wilaya ni kwamba tunapowaambia watu kwamba humu katika nyumba hii mhame, ni bora wakahama, kwa sababu athari zake tunakuwa tumeziona na matokeo yake ndo kama haya. Leo hii story sio kubwa sana kwa sababu tayari hamna mtu. Kilichokuwepo humu ndani sasa hivi, manake baada ya kuwahamisha watu wamekuja walaunga humu ndani, vijana waliokuwa hawana nidhamu, watu ambao wamekuja kuiba madirisha, wametoa milango. Siku za mwanzo wakati tulivyohamisha watu niliweka askari hapa. Nilikuwa na vijana wa KVZ na vijana wa JKU, niliwaomba makamanda wakanipatia askari, wakawa wanalinda hii nyumba. Lakini sasa hivi ilifika pahala tena tukaona basi tuachie, sababu lile tishio likawa limeondoka. Lakini baada ya kuondoa askari ndo matokeo yake ndo hivyo, wamekuja vijana wameng'oa ng'oa baadhi ya vitu na nini, na matokeo ndo kama mnavyoyaona.
Kiufupi tumeipokea kwa masikitiko makubwa, lakini ni jambo ambalo tulikuwa tunalitegemea kutokana na hali ya jengo ilivyo. Na lengo letu ilikuwa ni kulifanyia matengenezo, atokee mdhamini wa kulifanyia matengenezo kwa wakati ili lisiendelee kuharibika zaidi. Lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufanya hilo kwa wakati, na sehemu ya jengo hili ndio imetokezea kuanguka. Lakini mategemeo yetu, kilichobakia sasa hivi tunaweza tukakiendeleza, tukakiweka sawa na jengo likaendelea kutumika kama hali yake ya zamani ilivyokuwa. Tumeizungumzia kwamba tumeandaa siku maalumu ya kushajihisha watu waweze kujua umuhimu wa Mji Mkongwe na lengo lake. Sasa watu wote tujumuike pamoja katika kuhifadhi na kuutunza Mji Mkongwe, na lisiwe jukumu la serikali peke yake. Sasa huu ndo tunaachia wazi milango, yoyote ambaye yupo tayari kwa ajili ya kuwekeza na kuyatunza majengo yetu, basi tushirikiane naye kwa pamoja, kwa sababu serikali peke yake kuzishughulikia nyumba zote itakuwa fedha hizo hazipatikani, lakini tukishirikiana kwa pamoja sote tukafaidika, mwekezaji akafaidika, serikali ikafaidika, lakini na dunia nzima pia ikafaidika, kwa sababu kuutunza mji huu ni faida ya wetu sote.
Tatizo hili limetokezea jana saa 8 za usiku. Jana 8 za usiku, na mimi nimepata habari, watu wamekuja kuniambia, vijana wangu wamekaia kidogo, lakini wameniambia saa 2 na nusu. Wameniambia ile habari kwa sababu wao wanaolinda humu ni vijana wangu, ulinzi shirikishi, na mpaka sasa hivi hakuna mtoto anakaa isipokuwa nakawa. Mkuu wa wilaya alichukua juhudi kuondosha watu hapa, zile akaondosha, wakaondoka, kwa sababu kulikuwa nyumba ishapasuka ile floor ya kati. Na mimi ndo niliona nikaambia ofisi yangu, na ofisi yangu wakachukua juhudi kuja kuondosha watu. Sasa mimi natoa wito moja, watu wakiondoshwa wasilalamike, serikali inakuwa mkono mrefu.
Serikali ina watu wengi na watoto wao wenyewe ndo wasomi, ndo wamewekwa katika serikali. Sasa wakikwambia nyumba hii injinia au wataalamu wa kandarasi wakikwambia kama sehemu hii hairuhusiwi kukaa, usikae. Serikali haiwatakii watu mabaya. Serikali maisha inatakia watu mazuri, wakae makazi mazuri, wakae kwa usalama. Na serikali haiko tayari kuona mtu anafariki kwa ajili ya kitu. Serikali inatengenezea watu huduma zao nzuri, na serikali washaona na watarekebisha baadhi ya majumba na wananchi watakuja kukaa. Yaani hakuna mtoto, wako walinzi shirikishi wangu na wao kaida walinzi ukaa nje. Na wao ndo wanalinda kwa sababu ya kutolewa milango na madirisha. Kwa sababu hii milango hii ndo inatakiwa sana watu kutoka nje, watu wachungaji wale vinyago nini, yani inatakiwa sana kwa sababu milango hii sasa hivi tabu kuipata na ile art waliotumia wazee wa zamani.